Ngoja leo nikupe somo. Mwanafalsafa maarufu Aristotle, mzee wa zamani sana huyu, alisema kuna elimu za namna mbili, elimu za namna mbili. Kuna elimu ya akili, jinsi unavyoifundisha akili, hesabu, sayansi, Kiingereza, lugha mbalimbali, hiyo ni elimu ya akili. Alafu kuna elimu ya moyo. Elimu ya moyo ni kama maadili, huruma, uadilifu. Sasa ikitokea mmoja amejifunza elimu ya akili tu akaacha elimu ya moyo, amejifunza elimu nusu. Sasa athari za mtu ambaye anajifunza tu elimu ya akili, maana yake anajua tu hesabu, anajua sayansi, anajua tu, athari yake unatengeneza watu watatu. Mtu wa kwanza unayemtengeneza ni fisadi mwenye mbinu nyingi, alafu mtu wa pili ni tapeli mwenye lugha nzuri, na mtu wa tatu ni kiongozi asiyekuwa na huruma. Umepata akili kidogo hapo? Kwa hiyo elimu ya akili isipoambatana na elimu ya moyo, maanake unapata mtu mwenye akili nyingi lakini hana huruma, hana uadilifu, hana maadili, haogopi chochote, hana huruma, anaweza kutenda kitu chochote. Kwa hiyo Aristotle yuko right. Tujifunze, elimu yetu lazima ipambwe na maadili. Maadili, huruma, uadilifu ndio uti wa mgongo wa kila elimu. Kwa hiyo chochote unachojifunza, kama huna maadili, huna huruma, huna uadilifu, elimu yako ni hatari sana, hasa kwa jamii. Ni rahisi sana kuleta uharibifu.